عباد الإله الغفور الكريم، أتاكم من الله شهر عظيم بخير كثير وفضل جسيم، فحيوا
As-salatu nurun kama warada dhalika anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni swala ni nur.
وأدهى
Na sisi tunaona katika hizi siku tulizokuwa nazo, innal ladhi yanzuru fi hali almuslimin alyawm, katika haya masiku tuliokuwa nayo, masiku ya Ramadhan, yajidu, anakuta annahum aqbalu ala almasajid, anakuta kwamba Waislamu wamekuwa na hali ya ikbali kubwa katika kuingia misikitini. Yuaduna, wanatekeleza yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhisha, kwa sababu wanajua kwamba innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anayewakubalia ni wale wacha Mungu. Kwa hiyo unaokuta Waislamu wanakuwa wengi katika misikiti katika haya masiku ya Ramadhani. Lakini swali la kujiuliza, je, hizi swala zinazoswaliwa na Waislamu ni swala kama vile alivyotaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mlivyoniona mimi nasali. Na kwamba sisi hatukumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii swala imepokewa jil kutoka jil mpaka ikafika kwetu sisi katika hii hali tuliyokuwa nayo. Sasa Muislamu je, anaposwali ile swala yake anaiswali kama vile Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza? Kwa sababu imepokelewa katika athar, laisa lilmar'i min salatihi, mtu hana katika swala yake anachokipata, illa ma aqala minha, isipokuwa kile ambacho kwamba anachokifahamu. Mimi na wewe ambao kwamba tumeamua kurekebisha hali yetu baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hichi cha Ramadhani, je, ile swala yako unaifahamu? Unajua unapomwambia Allah subhanahu wa ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unaelewa maana yake? Kwa sababu laysa lilmar'i min salatihi illa ma aqala minha, binadamu hana katika swala yake isipokuwa kile anachokizingatia na kukielewa. Kam min unasin, wangapi katika watu, yusalluna salawatihim, wanasali swala zao, wala yuktab lahum, lakini hawaandikiwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kichache katika kile walichokisali. Waqad jaa fi alhadithi ani almustafa sallallahu alaihi wasallam, na imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inaelezea uhatari wa mtu kuwa na swala lakini haelewi chochote katika kile anachokifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aswa unnas, mbaya kabisa katika watu. Wewe unataka umjue mbaya katika watu ni mtu gani? Aswa unnas sariqatan, mbaya wa katika watu aliyekuwa na uwizi kabisa, yani mwizi kabisa katika watu, mbaya wa wizi kabisa katika watu, alladhi yasriqu min salatihi, yule ambaye kwamba anaiba katika swala yake. Yani mbaya wa uwizi katika watu, yani mtu mbaya zaidi ni yule mtu anoiba swala yake. Fasuila, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, wa kaifa yasriqu min salatihi, vipi mtu atakuwa anaiba katika swala yake? Yani ni kitu ambacho kwamba hakisawiriki, hakieleweki, vipi atakuwa mtu anaiba katika swala yake? Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo ya mtu anayeiba swala yake ni mtu gani, akasema la yuqimu ruku'aha wala sujudaha wala qiyamaha wala khushu'aha, ni mtu ambaye kwamba hasimamishi katika swala yake ile rukuu yake, wala hasimamishi sujudu yake, wala hasimamishi qiyamu chake, wala hamna khushuu katika swala yake. Kwa watu tuko wengi katika hii Ramadhani tunaswali, lakini ukiangalia yale matarajio yanatarajiwa katika swala, ambayo ni swala kumkataza mtu machafu na mabaya, hayapatikani kwa sababu watu walio wengi wanaiba katika swala zao, Kwa maana kwamba hawasimamishi rukuu zao. Mtu anadonoa katika ile swala yake kama vile kunguru anavyodonoa mzoga, kudonoa na kuinuka juu. Na katika makosa makubwa wanafanya watu katika wengi katika swala zao, wanakuwa ni wengi unaokuta wanakaa katika sehemu za kucheza, sehemu za lahu na laib, anacheza madrafti, anacheza makeram, mpaka akisikia kwamba adhana imeadhiniwa anaendelea na upuuzi wake ule. Swala imebaki sekunde, unamkuta anajivuta anaelekea msikitini. Kisha mtu huyu kujivuta kwake anaingia kwenye swala huku anakimbiza rakaa, anatoka kwenye udhu, unamkuta anatroti, anakwenda mbio. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha thuwiba lisalati fala ta'tuha wa antum tas'aun, swala inapokuwa imeitwa na imeelekezwa na nyie mmeamua kuelekea kwenye swala, msiendee swala kwa hali ya mbio. Wa atuha wa alaikumus sakinatu walwaqar, nendeni kuiendea swala na utulivu na hali ya heshima zote. Fama adraktum fasallu wama fatakum faqdu, kile mlichokipata kiswalini na kilicho wapiteni kilipeni, au kama qala sallallahu alayhi wasallam.
وحرم طيب الكرى والمنام وأخلص لله فيه القيام. أيا شهر منا عليك الوداع، أيا شهر نرجوك يوم القيام، شفيعا لعبد أطال القيام وآخر أخلص فيك الصيام. أيا شهر منا عليك الوداع.